Pale walevi wanapoishi amri ya upendo kwa vitendo kuliko wacha Mungu, shetani lazima tucheke. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Hivi, kuna watu wanapendana hapa duniani kama walevi? Nauliza tena, hivi, kuna watu wanashirikiana hapa duniani kama walevi? Hivi, kuna watu wanafarijiana hapa duniani kama walevi? Nenda baa utayaona. Haya yalitakiwa yafanyike makanisani, lakini yako baa. Connection nyingi za kazi na tenda mbalimbali zinapatikana huko baa kuliko kanisani. Kwa nini? Unaweza kwenda baa bila hata senti 5, lakini ukarudi umeshiba na kulewa chakali kabisa, lakini ukaenda kanisani na njaa yako na ukarudi na njaa zaidi. Yaani, ukipeleka stresi zako baa, unarudi zimeisha kabisa, lakini ukipeleka stresi zako kanisani, unarudi nazo nyumbani na kukutana nazo kwenye mahubiri yajayo. Au tuseme stresi zako zinatungiwa somo kabisa yani. Tunakwama wapi watu wa Mungu? Idadi ya watu makanisani inapungua, lakini huko baa na vilabuni inaongezeka zaidi. Kila mtaa sasa una kibaa cha pombe. Na soko la ngono kwa mbali, biashara ya pombe inalipa sana siku hizi kuliko biashara ya injili. Chanzo cha haya yote ni huko kwenye nyumba za ibada. Upendo na huruma vinatoweka kwa kasi ya ajabu sana huko ibadani. Sikiliza kwanza hiki kisa kutoka mitandaoni kabla sijaendelea kuwakera wanafiki na wapendwa wa mwendokasi. Siku moja, simu ya Mkristo iliita kwa sauti wakati wa ibada kwa bahati mbaya. Kiongozi wa ibada alimfokea jamaa kwa uzembe utadhani makamu wa Yesu. Halafu jamaa alifokewa mke wake yuko hapo, watoto wake wako hapo na dada wa kazi yuko hapo. Na mbaya zaidi shemeji yake yuko hapo pia. Imagine ni wewe. Waumini wote wakatoa sauti za kulaumu na kumdharau sana jamaa yule kwa sababu alisababisha usumbufu wakati wa ibada kanisani. Wengine walimkata jicho utadhani kafumaniwa. Mkewe naye wakati wanarudi nyumbani akaanza kumsimanga kwa kuaibisha ibadani. Mama wa watu anajilaumu ati ataficha wapi sura yake, utadhani mume alipanga kukosea. Mke akamwambia Jumapili ijayo akaliombe kanisa msamaha. Watoto wake nao waliumia sana kwa kitendo cha baba yao kuwa kituko cha ibada. Waliishia kutikisa vichwa kuonesha kukerwa sana na jambo alilolifanya baba yao. Jamaa alifedheheka sana, aliaibika sana na aliumia sana pia. Alihuzunika moyoni mwake. Mchungaji alimtenga, kanisa likamtenga, waumini wakamtenga, mke akamtenga na watoto wakamtenga pia. Alijiona mkosefu. Hata kukaa home alijiona hastahili kabisa. Walipofika nyumbani jioni akaona ni bora ende zake mtaani kupoteza mawazo. Mawazo yakampeleka baa. Kule baa safari moja ikazaa nyingine. Akaagiza moja moto moja baridi. Kwa kuwa hakuwa mlevi mzoefu, aliangusha chupa yake ya bia. Ikavunjika kwa bahati mbaya na kumwagikia baadhi ya walevi pale baa. Waliomwagikiwa na kilauri chake walisimama na kumfuata kwa kasi ya ajabu. Jamaa kuona hivyo akafumba macho, asione anavyokula mabanzi, maana alijua walevi wamechukia. Cha ajabu walipomfikia walimuuliza kama ameumia na vipande vya chupa iliyovunjika. Wengine wakampa pole nyingi, wakimuhurumia kwa ajali aliyoipata. Mara mrembo mmoja akamletea tisho jifute, na mwingine akafuta meza, na mwingine akafuta sakafu, na mwingine akamletea kinywaji kingine kwa bili ya meneja. Kisha kasikia sauti kutoka kwa meneja wa baa ikisema, "Usihofu, nobody's perfect." Tangu siku hiyo jamaa kafunga ndoa na baa na kutoa talaka zote kwa kanisa. Kama Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, wewe ni nani hadi wakimbize wenye dhambi kanisani kwako? Mgonjwa anahitaji tiba sio viboko. Mgonjwa hafokewi, anabembelezwa ili apone haraka. Haya hayapo kwenye makanisa siku hizi. Yako baa. Walevi wakikuona unaelekea baa, Wanajua kabisa unahitaji kulewa. Watafanya juu chini ulewe na kesho urudi. Utasikia wanangwe, pombe pombe wanangwe. We, hey, mimi baba yenu we, wanangwe. Hey, hey, siachi pombe wanangwe. Da, walevi noma. Hii haipatikani kanisani kwa sababu wapendwa wakikuona unaelekea kanisani, walitakiwa wajue unahitaji faraja, hivyo wanatakiwa kukupa faraja ili na kesho urudi. Lakini hali imekuwa tofauti. Hata wapendwa sasa wanakwenda kutafuta faraja baa. Sikiliza. Ukiona watu wa Mungu wanakwenda kutafuta faraja baa badala kutafuta faraja kwenye ibada, basi tambua shetani na mama mkwe wake wameshafika. Yaani mtu unaingia ibadani kupata vitisho, huzuni na hasira badala ya faraja. Kwa nini usiende baa? Ndiyo, kuna mahubiri mengine yakipigwa usiku hulali. Unaambiwa kila aliyetoa sarafu amemtukana Mungu. Hapo mpendwa umehenyeka mtaani wiki nzima. Ukapata hiyo hiyo sarafu. Ukaenda chechi kwa mguu ili umtolee Mungu wako sadaka ubarikiwe. Halafu naambiwa umemtukana Mungu. Hapo kama huna neema ya Mungu unaweza usirudi tena kanisani. Ni nadra sana kukuta walevi wamenuniana baa, lakini ukakuta wapendwa wamenuniana kanisani mwaka wa 6 sasa. Walevi wakizinguana wanadundana yanaishia pale pale. Kesho wakikutana huwezi kujua kama ni wenyewe. Yaani walevi wanayaishi maagizo ya samehe 7 mara 70 kwa vitendo kabisa yani. Ngoja wapendwa wazinguane sasa. Hilo bifu lake yani. Du, wakulimaliza kama sio mchungaji na wazee wa kanisa, litamalizwa siku Yesu akija. Ajabu kweli. Watu wenyewe wanasali kanisa moja, wanamuomba Mungu mmoja, wanamuheshimu mchungaji mmoja, lakini wao ni paka na panya. Yaani nafikia hatua aliyekuwa muhesabu sadaka kanisani, anasema ni bora akakeshe baa akilewa kuliko kuendelea kuhesabu sadaka na kuisha kuitwa mla sadaka. Anasema heri baa atacheza kamuziki na kufanya mazoezi ya viungo kuondoa magonjwa kuliko kufa kwa presha kuzushiwa uongo kanisani. Inahuzunisha sana makanisa kugeuka magenge ya majungu. Nachotaka kusema hapa ni kwamba wakati mwingi tabia mbovu za wapendwa huwasukumizia watu dhambini. Mpendwa, kama huwezi kuwa daraja la kuunganisha watu, basi usiwe ukuta wa kuwatenganisha watu hao na upendo wa Mungu. Kama huwezi kuwa taa ya kuiangazia maisha ya wapendwa wako, basi usiwe giza la kuzifunika juhudi zao za kumtafuta Mungu. Kama huwezi kuwa maji ya kustawisha mazao ya watu, basi usiwe ukame wa kukausha mazao yao. Yesu aliposema usimtende mwenzako kile usichopenda wewe kutendewa, alikuwa na maana hii. Hata kununua vitabu vya Mpagaze bila kuvishare na watu wengine kuua soko lake, ni kumtendea mwenzako yale usiyotaka kutendewa. Rusha bukuteni ni kurushie vitabu viwili, Ukombozi wa Fikra na Wasomi Huru Gerezani. Shalom. Mwandaji ni Denis Mpagaze.